Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kikao maalum cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam, huku akitoa ahadi ya kumalizika changamoto katika kipindi kifupi kijacho, zikiwemo zile za kukatika katika kwa umeme, maji, bei ya sukari pamoja na miundombinu ya barabara.
Akizungumza wakati akiwasilisha taarifa hiyo kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wajumbe wake ni pamoja na wabunge wa majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam, wenye viti wa CCM wilaya, mamea pamoja na watendaji wote wa manispaa na idara zake. Chalamila amesema fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zinakwenda kupunguza changamoto zilizojitokeza.
Si chini tena bilioni 900 kama 88, na ambayo miradi hiyo itatekelezwa ikiwemo madampo ya kisasa matatu, kuboresha masoko, kujenga vituo vya mabasi, ujenzi wa mifereji ya mvua yenye kilomita 90. Ili angalau sasa kwa pamoja tunaamini kwamba miradi hii na ambayo sasa mikataba yake mlihudhuria imekwisha sainiwa, muda wote manake utekelezaji unaanza.
Tumeambiwa Dar es Salaam kuna sukari nyingi imeletwa. Sasa tukuombe mkuu wa mkoa ukishirikiana na wakuu wa wilaya kuangalia umuhimu wa sukari.
Aidha, Chalamila akagusia adha ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam na akaeleza mpango uliopo ambapo unakwenda kupunguza shida ya usafiri, huku baadhi ya bunge wakiomba idara husika zikiwemo TARURA, TANROADS, DAWASA na TANESCO kuongeza kasi katika majukumu yao ili kupunguza malalamiko kwa wananchi.
Kuna barabara ambazo zimeshakamilika ambazo leo mkiziangalia hazina magari. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, tuna barabara, magari hatuna. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya kitu gani? Ameshawaruhusu wenzetu wa DART kuanza mara moja mpango wa procurement, kuprocure angalau mabasi 100 mpaka 200 ili angalau kupunguza adha ya usafiri ambayo inakuwepo kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Tumeona jinsi gani kazi inaendelea, na mimi naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, si tu kwenye umeme lakini pamoja na maji ambayo tunayapata. Kama ziko kadhia ni chache sana ambazo naamini zitatengenezeka.
Wana Dar es Salaam hasa wana Mbagala tunayo macho. Kwa hiyo pamoja na uwasilishaji wa mkuu wa mkoa, lakini wananchi tayari wanatazama na wanaona yaliyofanyika katika kipindi hiki kifupi.
Hata katika miundombinu, kama ni barabara za Dar es Salaam zimeharibika kwa ajili ya mvua, zipewe kipaumbele, zitengenezwe.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.